Karibu sana kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi. Bado naendelea kufunua siri za giza. Lengo langu sio kwamba uwe mchawi. Lengo langu ujue uchawi ukoje, uweze kupiga uchawi, uweze kuharibu uchawi katika ulimwengu wa kiroho. Na lengo lingine kufunua masomo haya kwamba watu wanajua kuomba sana, hasa watu wamepewa mamlaka na Kristo, na unashangaa kwa nini bado wanarogwa rogwa, kwa nini usiku wanakuchezea, kwa nini wanakulisha vyakula vibaya kwenye ndoto, kwa nini unaota unalishwa chakula, unaota uko makaburini, unaota unakimbizwa. Ndio maana funua siri za wachawi ili tushikamane, tuombe, tuharibu kazi za wachawi kwenye familia. Unakuta familia haina maendeleo, unakuta familia imejaa ni mafarakano, watu hawaelewani kwenye familia. Unakuta familia haina mwelekeo mbele wala nyuma. Hizi roho za kichawi zinafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Nini nataka nifundishe leo? Leo nataka nifundishe airport za wachawi. Airport za wachawi katika ulimwengu wa roho. Airport za wachawi katika ulimwengu wa roho. Airport za wachawi katika ulimwengu wa roho. Tumejifunza kwamba malango ya wachawi, malango ya giza tumejifunza, lakini tumejifunza malango ya giza, lakini leo tunataka tujifunze airport za wachawi katika ulimwengu wa roho. Airport za kichawi katika ulimwengu wa roho. Wachawi wanaruka wapi? Wanatua wapi? Okay, tutaanza kama ifuatavyo. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, ili upate masomo yetu kwa wakati na kwa muda, kwa upate masomo yetu kwa wakati na kwa muda, unaweza ukasubscribe channel hii na unaweza ukasubscribe channel hii na ukacomment hapo chini kwamba nini, sehemu gani wachawi wanakusumbua, ni mazingira gani wachawi wanapita wanatesa maisha yako. Alafu baada ya hapo nitaomba na wewe, nitakupa namba ya simu utaweza kunipigia. Watu biashara zao zimeharibiwa sana na wachawi, watu ndoa zao zimeharibiwa sana na wachawi, watu kazi zao zimeharibiwa sana na wachawi. Kwa hiyo nataka tuweze kushikamana, tuweze kutoka katika ufalme au nguvu za wachawi. Share ujumbe huu, share ujumbe huu, like, comment. Mungu akubariki sana. Leo nafundisha eneo dogo sana, airport za wachawi, mahali ambapo wachawi wanaweza kuruka. Airport za wachawi katika ulimwengu wa roho, kuruka. Wachawi wana ndege zao, wachawi wana ndege zao, wachawi wana ndege zao katika ulimwengu wa roho. Sasa airport za wachawi zikoje katika ulimwengu wa roho? Airport za wachawi katika ulimwengu wa roho, airport ya kwanza ni jalala. Jalala, majalala ni airport za wachawi, ni mahali ambapo inatumika kusafiri. Ndio maana kwenye majalala mengi, ukiangalia kwenye majalala mengi huwezi kukosa vichaa, huwezi kukosa vichaa. Kwenye majalala mengi ukianza kuangalia utaona vichaa wapo wanapenda sana kwenye majalala, kukaa kwenye majalala na wanakaa kwenye majalala, kwenye majalala wanakaa pale. Lakini kwenye yale majalala wanapokaa wachawi wengi, wale vichaa wengi na wakati mwingine unakuta wamesinzia, wanalala pale kwenye majalala. Kumbuka wanaposinzia sio kwamba wamesinzia. Ili mchawi aroge lazima asinzie. Ili mchawi aroge lazima asinzie. Kwa anapokuwa pale unakuta anaposinzia anaingia ulimwengu wa roho, anaingia ulimwengu wa kiroho. Sasa wachawi wengi wanatumia majalala kama airport zao, kama sehemu za kutua ndege na kutoka, kama sehemu ya mawasiliano. Majalala masokoni, majalala makubwa ya masokoni, majalala haya makubwa ya masoko makubwa, wachawi wanatumia kama airport zao katika ulimwengu wa roho, kama sehemu ya viwanja vyao vya kuwasiliana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana fuatilia wakati wa muda wa saa 12, muda wa saa 12 au kuanzia saa 12 utaona kwenye majalala mambwa mengi yamezunguka, yanatembea huko na huko. Wale sio mbwa. Ukifunguliwa macho ya rohoni utaona wale ni wachawi, ni watu wameshashuka pale ili kuweza kufanya vikao vyao, kuweza kuongea, wanataka kusafiri, maana wanasafiri kupitia majalala.
Ni airport zao za kichawi katika ulimwengu wa kiroho. Lakini angalia kabisa katika majalala mengi, utaona katika majalala mengi ambayo yako katika masoko na nini, wao ndio wanatumia kusafiri wachawi. Ni airport za kichawi katika ulimwengu wa roho ambao wanatumia kupaa na kushuka na kuwasiliana katika ulimwengu wa kiroho. Lakini twende tuangalie kwa nini nafunua mambo haya. Angalia kwenye kitabu, angalia pale ulipo, angalia kwenye maeneo mengine wanaotumia kama airport zao za kichawi ni maeneo ya makaburini katika ulimwengu wa roho. Maeneo ya makaburini, ndege za kichawi zinatua, wanawasiliana kupitia makaburi. Ni airport zao makaburini, wanaenda makaburi yanafunuka yale, yakishafunuka ndo wanawasiliana airport zao, ndege zinatua pale, wana vikao vyao, wana mipango yao katika ulimwengu wa roho kupitia makaburi. Ni airport za kichawi. Pendwa, unanisikiliza, nataka nikwambia kwamba kwa nini nafundisha masomo haya. Nimegundua watu wengi ni waombaji, nimegundua watu wengi wanajua kupiga kuzimu, nimegundua watu wengi wanajua kupiga ufalme wa giza, lakini sisi tumekuwa hatuwapi siri za kuweza kuharibu ufalme wa giza. Ufalme wa giza wanajua siri zetu za kimungu, wanajua kutoa fungu la kumi wachawi, wanajua kwamba fungu la kumi linanipigania, wanajua fungu la kumi linanitetea, wanajua fungu la kumi linanipigania, lakini watu wa Mungu hawajui siri za giza. Lakini maandiko yanasema katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuna vita na wachawi, tuna vita na kuzimu, tuna vita na falme za giza kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye familia. Lakini vita hivi vinavyopigwa vinapigwa kwenye ulimwengu wa roho. Vita hivi vinavyopigwa vinapigwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kinachotusumbua Wakristo au kinachosumbua watu wa Mungu wanaomcha Mungu katika roho na kweli, kinachotusumbua ni kitu kimoja, hatujui siri za wachawi. Hapa nitafunua siri za wachawi. Hapa nitafunua siri za wachawi, ili unapoomba tuma moto wa damu Yesu, tuma moto wa damu Yesu, tuma moto wa damu Yesu, achilia damu ya Yesu, tuma moto wa Mungu, moto lao, haribu airport zao. Kama uko karibu na jalala, tuma wanaposafiria kwenye majalala yao, na tuma moto wa damu Yesu, na kamata, na washa moto, na lipua, na teketeza airport zote za kichawi wanazozitumia kwenye mtaa huu, kwenye ardhi hii, kwenye eneo hili, na lipua na teketeza kwa jina la Yesu. Hapa tutashinda vita 100%. Naomba unifuatilie katika somo lijalo. Naomba unifuatilie katika somo lijalo kwenye channel yetu pendwa hii ya Apostle Katambi. Unaweza ukaweka comment yako hapo chini na ukaenda kwenye maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno, like, share. Karibu sana, Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai. Amen.